Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu katika imani, unaweza ukajiuliza kwamba je, ulishawahi kupitia mazito? Je, ulishawahi kupitia magumu yale ambayo kwamba anataka kukuumiza, au magumu yale ambayo muda mwingine mpaka anataka kukuharibia kazi yako, sehemu ya biashara, sehemu ya kupatia riziki, ama sehemu ya kazi? Au labda ushawahi kufanyiwa visa vikubwa mpaka afikia hatua labda kwenda mahakamani, kwenda jela? Au ulishawahi kupitia magumu sana ya kimaisha kiasi kwamba mpaka familia ikayumba, ama muda mwingine mpaka ndoa yako ikavurugika ikaharibika kwa magumu hayo? Basi leo nakuletea aya tano. Pindi wakati wote ukishikwa na hali kama hiyo au ukikumbwa na hali kama hiyo, basi simama na dumu na hizi aya tano. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuondoshea yoyote aliyokuwa nayo na atakuondolea hayo magumu na mazito ambayo kwamba unaona haya magumu yameshindikana, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atayaondoa kwa hizi aya tano ambazo leo nakwenda kukuletea muda si mrefu. Na kabla sijasomea hizi aya tano, niwaombe ndugu zetu wale ambao wapenda kheri, kila siku ya Ijumaa kama leo tuna zoezi maalum la kuchangia chakula na cha watoto yatima kila siku ya Ijumaa. Zoezi hili tunalifanya Masjid Islamia Buguruni hapo Sheli. Kwa hiyo wewe una uwezo wako, unahitaji labda kumleta mchele, maharage, ngano, mafuta ya kula, basi beba tu mwenyewe, leta hapa Masjid Islamia Buguruni Sheli, na ukifika basi utakabidhi kwa imamu, ni kwa ajili ya watoto ambao ni yatima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kheri kwa kila atakayefanya kheri hiyo. Twende sasa tukakutajia hizi aya tano ambazo ukiwa na magumu, ukiwa na mazito, ukiwa na majanga yale ambayo kwamba yamekukamata vizuri sana, basi nenda kamwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuondoshee kwa kutumia hizi aya tano. La umedhulumiwa, umeonewa kwa namna moja ama nyingine, labda mtu ana nguvu, ana uwezo, akaamua kukuonea kwa namna moja ama nyingine, basi simama na dumu na hizi aya tano. Acha nikutajie kwanza, alafu nikuelekeze unazifanyaje na unafanya katika nyakati gani, unafanya katika muda gani. Na nitakupa nambari yangu ya simu, kama hutoelewa utanipigia, nitakuelewesha. Nambari yangu ni 0793 052 052, 0793 052 052. Tunaanza na aya ya kwanza. Ya mwanzo kabisa inasema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Hii ni aya ya mwanzo katika zile aya tano ambazo leo ndugu yangu katika imani nakwenda nakuletea. Lakini ya pili baada hiyo ni aya inayosema hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hii ni aya ya pili katika zile tano ambazo kwamba hizi mtu kama ana magumu, ana mazito, ana majanga, ana mambo ambayo kwamba mpaka nafikia hatua yanamharibu akili. Kuna mambo ambayo kwamba nafikia hatua mpaka yanataka kumharibia kazi yake, yanataka kumharibia biashara zake, au inafikia hatua mpaka mtu anataka kwenda jela, anasingizio mabaya. Basi nenda kapiga hizi aya tano, na nitakuelekeza utaratibu wake, siku yake, namna gani utakwenda kuzifanya hizi aya tano. Ni nzuri sana kwa mambo kama hayo, kwa mtu mwenye mashida, matatizo, yale ambayo unajua haya mimi hapa siwezi kujinasua, kunusuru hapa ni Mungu, basi piga hizi aya tano. Nimekutajia ya ngapi? Nimekutajia mbili. Tumeishia hapo kwenye hasbunallahu wa ni'mal wakil, hiyo ni ya pili, na ya tatu ni hii inayosema wadhkuru abdana ayuban idh nada rabbahu anni masani yadhurru wa anta arhamar rahimin. Sasa wewe utaanzia hapa anni masani yadhurru wa anta arhama rahimin, utaanzia hapo, hiyo ni ya tatu. Na ya nne ni hii masha Allahu la quwwatan illa billahi, masha Allah la quwwatan illa billahi, hiyo ni ya nne. Na ya tano nasema wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibadi, wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibadi. Sasa hizi aya zipigi mara tatu.
Utafanya mara tatu, lakini usomaji wake hizi aya zisome utakapoamua kusoma, zisome mara 71. Kwa mfano kama utaanza Jumatatu, basi Jumatatu utasoma mara 71, Jumanne utasoma mara 71 na Jumatano utasoma mara 71. Kadhalika kama utaanza labda siku ya Jumatano, basi Jumatano utafanya mara 71, Alhamisi mara 71 na Ijumaa mara 71. Lakini mimi rai yangu, anza siku ya Jumatano ili uje umalize siku ya Ijumaa. Wallahi ladhimu, ukisoma aya hizi tano na ukasoma ukamlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aidha umeonewa, aidha una matatizo makubwa, aidha una mazito sana, Mungu anakwenda kukutoa katika hiyo hali uliyokuwa nayo. Mimi binafsi yangu dua hii nishawafanyia watu wengi sana. Na bahati nzuri mmoja yuko Tanzania hapa na wengine wawili au wanne hawako Tanzania, wako nje. Ilikuwa dua hizi nawafanyia kwa online tu, tunapigiana simu tunazifanya hizi usiku, tunapigiana simu tunazifanya hizi usiku mpaka kwa muda siku tatu. Na bahati nzuri wale niliowafanyia hakuna hata mmoja ambaye karejesha mrejesho mbaya, wote alhamdulillah wakafanikiwa. Kwa hiyo na wewe hizi ninakupa, nenda kafanye, utakwenda kuona maajabu na siri ya hizi aya tano. Na leo nimekupa hizi kwa uzuri zaidi, nimekufafanulia vizuri zaidi ili mradi ukazifanye wewe mwenyewe kama utaziweza, na inshallah Mwenyezi Mungu atakuondoshea katika hali ambayo kwamba wewe uliokuwa nayo. Lakini ni vizuri kabla hujaanza ukaanza na istighfari, ukaistighfari alau mara 1000, kisha baada hapo ndo unakwenda kusoma hizi aya tano. Inshallah, na imani umeikamata vizuri, basi nenda kazifanye kazi ukaone muujiza na maajabu ya hizi aya tano ambazo leo biidhnillahi taala nimekuletea na leo nimekupa. Kuna watu wanaonewa, kuna watu wanadhulumiwa, kuna watu katika maeneo yao ya kazi wanatamani kama watu wawatoe wenzao. Yaani kuna mtu yuko tayari aende kwa mtaalamu afanye hata ushirikina ili amuoe mwenziwe sehemu ya kazi, labda amekaa kwenye kiti ambacho yeye labda anakihitaji, mtu yuko tayari kufanya hivyo, basi katumie hizi aya tano ambazo leo biidhnillahi taala nimekupa. Insha Allah Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi katika hilo. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.